Niseme tu ni kwamba kuja na mashabiki sio tatizo. Kumbuka tulipoenda tuliwakuta mashabiki wao wako kwao. Sasa huku ukumbuke ni kwetu, tutashangilia mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho ndicho tulichokipanga kukifanya sisi.
Wakati wanatua katika ardhi ya Tanzania, mashabiki wa Simba walionekana kama wakiwaunga mkono hivi kwa ajili ya kwenda kwa support, na wakasema sisi tuko tayari kwa ajili ya kuonesha njia zote wanazopita hao.
Ni washauri tu mashabiki wa Makolo, wametumia busara tu. Inatambulika ni kama Kolos. Kolo akiwa mmoja, wakiwa wengi ni Kolos. Na Kolo ni Kizalamu, Kolo ni mjomba. Na mjomba tafsiri yake ni mama. Au sio bwana? Na kombe walilokuwepo wao ni kombe la kina mama. Kwa hiyo Kolos ni kutokana na wamama wa mama. Lakini kikubwa ni kwamba Kolos hata wakisema natamani wanunue tiketi 40,000. Yaani wawepo uwanjani wao wengi. Kwa sababu sisi kule kwao Algeria tulikuwa na watu, tulikuwa kama watu 60 hivi sijui wangapi, tulikuwa wachache sana. Lakini tulichokiwasha sisi, hatukukiwasha tu eti kwa sababu ya kushangilia, bali wachezaji wetu waliona thamani yetu tulionayo huku pembeni. Kwa hiyo kama waliona hiyo thamani yetu pembeni, wanajua kabisa sisi tuna umuhimu gani na nini kinatakiwa kufanyika. Wao waje pale uwanjani wawe 40,000 Kolos.
Wao
Kolos. Wasivae tu jezi za hawa jamaa, bali wavae jezi zao wao kama wao Kolos, wavae jezi zao zile nyekundu. Waje nazo, tutawafunga kwa sababu tumejipanga, tutawafunga. Tuna nia ya kuwafunga, tuna sababu ya kuwafunga, tuna uwezo wa kuwafunga wale jamaa. Kwa hiyo tutawahi kutoka sisi kabla ya mechi haijaisha ili kukaa nje. Ushawahi kuona timu ikishachukua ubingwa alafu wakati ligi inaendelea huwa kuna ile saluti ile mnapigiana makofi. Tutawahi sisi nje ili wao wakiwa wanapita tuwazomee. Tutawazomea na kuwajambisha, kwa sababu wenzetu Makolo ukiwajambisha wana midadi. Ukikutana na shabiki wa Kolo popote mjambishe, wewe piga tu pe, anaruka, yani wana desturi ya kuruka. Ukiona tu umemjambisha karuka huyo Kolo. Kwa hiyo mjiandae kwa hilo. Mkiona mechi imekwisha, nyi waandishi tokeni nje, sisi tutakuwa tumepanga mistari kwa ajili ya salute. Tutatokea Makolo. Achana na wale Waarabu, hawatusaidii kitu. Tutawazomea, na kama tunao mpaka majumbani, basi tuende tukawazomee majumbani kwetu, mtaani kwetu, na kila tunapowaona hakikisha kila unapokutana naye amevaa jezi ya Kolo, zomea.
Hauoni kama mashabiki 40,000 pengine labda wakiingia pale ndani ya klabu ya soka katika uwanja wa Benjamin Mkapa haiwezi ikaja kama dhaka mkaanza kurusha viti kama walivyofanya wao?
Sisi hatuwezi, kwa sababu katika mashabiki wenye adabu na nidhamu ya kutosha ni mashabiki wa Young Africans. Hatuna adabu mbovu, tuna adabu iliyotukuka. Tuna nidhamu ambayo ukitulinganisha na mtu mwingine utapata shida sana, kwa sababu haiwezekani unaongoza wewe. Sisi tulishinda kule Algeria, tukapigwa zile fataki, sijui tukapigwa nini, tukapigwa moshi, tukapigwa mawe kwenye gari zetu, lakini hatukurusha ngumi, hatukuwazomea, hatukufanya kingine zaidi. Sisi tulikuwa tumebaki tunashangilia. Umenielewa? Kwa hiyo na sisi tunabaki tu kwamba Young Africans tutaendelea kushabikia timu yetu, tutashangilia. Wao acha wajazane, lakini tutawaonyesha kile tulichokipanga. Tumejipanga na tumejiandaa, tumejipanga kushinda na kushinda tutashinda.
Mboto, umeiona adhabu waliopewa wapinzani, lakini
Hiyo achana nayo, kwa sababu ni mtu asokuwa na adabu anastahili kukosa vingi. Kwa hiyo wewe unaenda kufanya vitu vya kipuuzi puuzi, unategemea nini? Kafu haijalala. Sasa waendelee kuvunja viti, na hata juzi hii ni tabia yao, walifanya vurugu hata kwenye harusi, kikao cha harusi. Kuna baa moja huwa wanaekaga vikao vya harusi. Makolo sio wameanzana na nini pale, kuna mtu mmoja ana jezi ya Kolo akaanzisha yeye vurugu, mara karusha kiti, mara nini. Mwenye baa akasema siwataki tena na hela yao muwarudishie. Wamefungiwa, yani wamefungiwa kule na watafungiwa kila sehemu. Na hii kama mkifuatilia hadi majumbani mwao, unaweza kukuta wao ndio wachanaji wa viti au masofa, ndio wanachana, akipita na wembe kachana, akipita na hivi kachana. Ni kwa sababu hawana nidhamu nzuri. Kitendo cha kufanya vurugu za namna hiyo ni kukosa nidhamu. Niseme tu mashabiki wa Yanga, tukutane uwanjani siku ya Jumamosi tarehe 18. Mechi ni saa 10, lakini sisi tukutane pale mapema zaidi. Nafikiri mnaonaga ule usumbufu unaotokea tokea uwanjani. Unaweza ukawa umekata tiketi lakini kuingia kukawa mtihani. Ndani watu hakuna, nje kuna watu wengi kuliko ndani.
Tujitahidi kwamba mimi niombe serikali iandae utaratibu mzuri, polisi wetu wanaokuaga na utaratibu wa kuwasaidia watu. Ukiona geti hili linasumbua, nenda kaingilie geti lile, nenda kafanye hivi. Wakitumia hii waongeze na nguvu zaidi ili kunyoosha kila kitu. Anayekuja na tiketi yake aingie ndani. Milango ifunguliwe mapema sana, ikiwezekana saa 12 alfajiri. Mashabiki wa Yanga tuko radhi kuingia pale saa 11, tuwe tuko getini, tunasubiria saa 12 kamili geti lifunguliwe. Tutakapoingia ndani tutaenda kwa ajili ya kushangilia. Hatukai, sisi letu ni kushangilia mwanzo mwisho. Hii ndiyo Yanga.
Mboto wame kama Mtanzania, licha kwamba amefunga mashabiki, lakini pia kuna adhabu ya dola kama 40,000, kama milioni 96, na wana mpango pia kama kuchangia ile milioni kama 96. Wakija kwako kama Mtanzania, utakuwa tayari kuwachangia Simba kwa hiyo adhabu ambayo wamepata CAF? Kizalendo.
Yaani we mtoto wako kafanya vurugu huko, kena kafanya vurugu shuleni, kampiga mwalimu, kamuumiza, kampasua, bado tena niitwe tena mimi mzazi wa mtoto mwingine nikapeleke pesa ya kumshona yule mwalimu? Hapana. Kwanza nitazidi kumwombea yule mwalimu afe ili wewe upate kesi ya jinai, kwa sababu uliporusha jiwe wewe ulikuwa unajua kabisa unavyorusha jiwe kwa namna gani. Sichangi hilo swali, liondoe kabisa.
Waliwachangia dhamana, na utachangia Mboto.
Tutapoteza muda tu, mimi naandika hapa. Si changi na mstari nimepigia. Kwa hiyo mtakapokuwa mnalisoma hivi mtakuwa mnajua mimi sitojibu kuhusu hilo, siwezi kuchanga. Naam.
Mbosso, wewe ni Mtanzania?
Siitwi Mbosso, naitwa Mboto. Yeah.
Mboto, wewe ni Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania
Unaipenda Tanzania?
sana. Na ndio maana nilichukizwa na vitendo vya wao kuvunja viti vya Watanzania sana.
Rais wa Jamhuri, na unampenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama.
Tumuunge mama basi kwa ajili ya kuisupport Simba Jumapili iweze kufuzu katika michezo, iweze kuongoza kundi.
Yaani
Utamuunga mkono?
ni muunge kivipi?
Muombe Simba.
Yaani uiombee Simba
Hapana, siwezi kutumia muda huo.
iongoze kundi.
Kwanza niseme na mashaka, hata nyinyi mnaweza mkawa mnatumika na makolo, kwa sababu ajenda iliyokuwepo hapa ni kuhakikisha mashabiki wetu wa Young Africans, nyinyi mnaenda kutuharibia. Nyinyi ni makolo, mpo makolo, na hii fedhea iwakute makolo wakubwa na wajambisha ili kaluka huyu. Nilipojambisha kaluka huyu ni kolo.
Mboto, michuano ya kimataifa mko wote mnapeperusha bendera.
Lakini tunaisupport.
Kaka, tunajadili kuhusiana na swala la mashabiki wa Young Africans kuingia uwanjani.
Wanaombea muweze kufuzu.
Sisi tunachokitaka, hakuna mtu yoyote sitaki aniombee yoyote.
Mashabiki wa Simba wanawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi waombe huko kwao. Wewe umewakuta wapi wakiomba?
Hata Ahmed Ally juzi wakati anatua airport alisema
Ahmed Ally hawezi kuomba bwana wewe. Yule Ahmed Ally ni Yanga. Yuko pale kwa ajili ya majukumu ya kazi. Ahmed Ally ni Yanga.
alisema kama ikimpendeza
Ahmed Ally ni Yanga. Na
Una ushahidi gani?
Mungu.
Una ushahidi gani?
kuna picha zipo hapa akiwa anapiga picha na makombe yetu akiwa amelala.
Sasa alikuwa anafanya kazi, alielezea kwamba alikuwa anafanya kazi.
Wapi? Anafanya kazi wapi?
Star TV, Azam.
Alipofanya kazi wewe kwenye kupiga kuna nini kwako ushapiga picha na makombe ya Yanga? Wewe ushawahi kupiga?
Muda, nitapiga.
Ushawahi lini?
Siku yote.
Tunakusubiri upige. Yule ameiombea kama Young Africans. Young Africans ni timu, ni lidude fulani likubwa hivi. Ni likubwa lipata hapa.
Kumbe ni familia.
Ahmed Ally ni ndio maana sitaki kumzungumzia kwa sababu yupo kwa kazi maalumu pale.
Kumbe ni familia.
Kwa hiyo sisi tumempa majukumu na wale wameingia mfumo wamemchukua, wametuwekea kijana wetu. Na miongoni mwa vitu ambavyo unavyoviona nafikiri vitakavyokuwa nitaelezea vizuri baadaye, nitavichambua baadaye. Ila kwa kifupi, mashabiki wa Young Africans tukutane siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo mule ndani kuna watu wenu.
Wapi?
Mule ndani kwao kuna watu wenu.
Ahmed Ally ni wa kwetu. Ulipo tupo. Yaani ilipo Kolos tuna watu wetu vile vile.
Na Mangungu.
Mangungu hapana, Mangungu sifahamu baba yangu. Lakini kaka yangu Ahmed Ally nafahamu kabisa kwamba yeye ni Yanga wa kulia, anaipenda sana Yanga na uaga Ahmed analiaga. Ahmed kuna siku ile mechi ya Simba na Yanga wamekula watu chuma tano, Ahmed aliondoka kama analia hivi. Kaingia chooni watu wakamkuta. Kwanza aliseleleka, hakujali haja ndogo, hakujali haja ndogo iliyokuwa chini, hakujali nini, yeye katoka mbio kaenda kaseleleka. Pia ushaonaga wachezaji wa nje kule wakishinda wanavyoseleleka. We basi na yeye akaseleleka, yeah, hapo akakisi. Amegeuka akakutana na wenzie hapo akabaki analia. Tunafungwa tena. Yaani kwa kifupi yule ni wa kwetu na atabaki kuwa wetu na tunatamba naye.
Lakini yeye kama yeye amewaombea nyie, kwa nini na nyie msiwaombee wao kuongoza kundi?
Yeye ameiombea Yanga yake, hajaombea kitu kingine. Sasa wewe unataka kunilazimisha mimi nikaombee nani wakati mimi sio wao?
Yule wetu ameiomba
Kwa hiyo kwa maana yake amumuungi mama kwenye swala la michezo.
mama kwenye hili, hata nisamehe kidogo, hata nisamehe bwana, kila mtu aliye na nafsi yake bwana. Kullu nafsi
Ngoja kumaliza na hili. Mnatembeaje watu wa klabu bingwa barani Afrika?
Tunatembea kibabe, unatembea ni mtu wa klabu bingwa, unatembea huku ukiwa unapunga mkono kama vile kama mgombea ubunge. Unajua wagombea ubunge ndio watu wa klabu bingwa, the way tunavyotembea.
Shirikisho unatembeaje? Shirikisho unatembeaje?
Wanatembea hivi yani kwamba anaona muda wote anajambishwa. Wana midadi.